Mpenzi mtazamaji, na karibu kutoka kwa mapumziko. Hii leo tuko hapa Machakos ambapo tuungana na vijana watuelezee hisia zao katika mwelekeo wa serikali ili katika ugatuzi vijana. Wacha tusikie maoni. Anza na maneno, tupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Kioko Muli. Mimi ni kijana mwanaharakati hapa Machakos. Haya mambo ambayo yanaendelea ni mambo ya kawaida, ni venye teknolojia imegeuka. Wakati wa kitambo cartoon zilikuwa zinachorwa kwa gazeti. Siku hizi cartoon tunaweka kwa gazeti, tunaweka kwa mtandao. Kwa hivyo mimi cha muhimu naweza si rais ni kama joto limekuwa jingi toka nje ya jiko, na kama wewe unaona social media inakukera sana, tafadhali usiwache social media. Uhuru Kenyatta alitoka social media. It's very disturbing that you are abducting youths only for drawing AI images. And there is no any legal parameter whereby you can charge anyone for drawing images on social media using artificial intelligence. Wacha kudanganywa ni waziri wa ndani wakili Murkomen. Hata tunashuku kama yeye ni wakili, kwa maana hakuna sheria yeyote ambayo ataenda kushtaki yeyote kotini na washinde hiyo kesi, kwa maana hakuna. Mimi kama mwanasheria, mimi ni wakili pia, lakini hakuna sheria yoyote utashtaki mtu kwa maana ya kuchora akitumia AI images. They have discrepancies with actual images of anyone. An AI image cannot be 100% me. If it's AI, it's not me. So to prove it is very difficult, and this government, if it's tired with the youths, kindly, Mr. President, quit social media, kaa kando.
Karibu unaanze na majina alafu tupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Moses kutoka Machakos, na kwa maoni yangu ni kwamba serikali imezingatia vitu ambazo hazistahili kuwa wakizingatia. Mambo ya picha abduction, hii serikali tukae ni kama tunajiformulate kama government ambayo inaheshimika. Mkifuata yale ya watoto, mtafanya aje ile kazi yenyu kama serikali? Asanteni.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia kutoka kwa wanarika na vijana kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema serikali haifai kunyanyasa vijana ama inafaa kuwafuatilia ijue vijana wale wanaoshikwa na wanatekwa nyara wanashikwa na kina nani. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
That kid for
Naam, asante sana. Kauli za watu kutoka kaunti ya Machakos, lakini muda wangu umekwenda sana. Nafikiri nina dakika moja moja kupata kauli za mwisho. Hatujafikia suluhisho, nafikiri ni mada lazima tuiandae siku nyingine, lakini kwa wepesi tu na nafikiri nianze na Mundalo halafu Njeri kwa dakika moja moja tu tuweze kumalizia kauli za mwisho. Kitu gani kwa mfano serikali hii iweze kufanya kurudisha imani na vijana, kwa sababu kila mtu anapotazama ni kwamba sasa makabiliano kati ya ama cheche za maneno kati ya viongozi wa serikali na vijana ni kwamba imani imepotoka. Kwa kifupi sana.
Cha kwanza niseme kwamba nilifurahia kwamba kanisa na president wao alisema kwamba kanisa sasa liliona mwanga, na kidogo nikajiuliza kama kanisa linahitaji Gen Z lione mwanga, basi nani anatuombea? Kwa sababu mimi na expect kwamba kanisa ndio linafaa lione mwanga alafu sisi tufuate. Lakini sasa ni kama sisi tunaongoza, kanisa linafuata. So lazima kukuwe na kitu kiangaliwe hapo vizuri. Lakini pia katika kuelezea kwamba nchi ipate kwenda the right direction, pia sisi kama vijana we must be accountable. Kwa sababu hatuwezi blame everyone else except ourselves. Wakati huu due to Gen Z protest, waziri wa maji sasa ni kijana. Tunafaa kuona amefanya nini tofauti kama waziri wa maji. Waba alipewa wakati wa hiyo protest, tukapewa hiyo. PSS, kuna PSS Susan, kuna kina Umi ambao ni vijana. They need to be accountable. Kwamba tunafaa pia tuonyeshe wale wazazi wetu kwamba when we have a chance we do things different. Otherwise wale wenzetu ambao wako mbele wasipotuwakilisha vizuri, the problem becomes even bigger. Kwa hivyo wale ambao vijana ambao wako katika serikali na wako na nyadhifa tofauti tofauti, wale vijana ambao ni magavana kama Sakaja, lazima waongoze kwamba watu wakiangalia waone a better alternative at the leadership. Na mwisho niseme kwamba shida zote ambazo ziko katika uongozi, the buck stops with the voter, mwananchi. Kwamba lazima mwananchi ajifunze kuweka yule mtu ambaye ni bora zaidi afisini. We cannot have the culture of electing leaders, then 2 months later we get shocked as though they dropped from mass, because we are the ones who elect them.
Asante.
So lazima tuanze na kupata, we get it right from the vote.
Asante. Asante. Njeri, kwa sasa hivi tunazungumzia vibonzo ama picha za watu kudhalilishwa na kuwekwa kwenye majeneza.
Pengine miezi ijayo itakuwa picha nyingine. Je, viongozi wa serikali wakerwe na masuala kama hayo ama wazibe masikio, wazibe macho na lao liwe kuchapa kazi, ili masuala hayo pia yatakuja yadidimie yenyewe kwa wenyewe, kwa sababu itakuwa hakuna nafasi nyingine ya kuwakejeli kwa sababu ni wachapa kazi.
Niseme ya kwamba sikuwa nimezaliwa wakati wa Moi, lakini nilisikia kwamba wakati wa Moi kulikuwa na something called ridiculous. Then wakati wa Kibaki kulikuwa na XYZ, wakati wa Uhuru kumekuja sasa mambo ya internet.
XYZ.
Eh? Viongozi wanafaa wajue ya kwamba even us tutakapokuwa sisi ndio president, MPs, kutakuwa na generation alpha that will use their own means to do it. Mimi kama mtu ambaye anapenda kufuata sheria nitasema ya kwamba kama mtu amekosea, sheria ichukuliwe, lakini ichukuliwe jinsi ambavyo katiba imesema, because the constitution was ilitengenezwa ili for ile future ambayo hatujaona,
Posterity, for posterity.
posterity, yes. Kiswahili ni ngumu kidogo. Na kwa hivyo if at all we maintain what the constitution says, kama kuna mambo ambayo tuna kejeli sisi kama vijana, kama kanisa, kama kila mtu, tukejeli according to the constitution, nayo mtu akikiuka achukuliwe hatua according to the constitution, ili iwe si ati serikali inasoma ile constitution inataka kusoma, then sisi tunasoma pia ile side tunataka kusoma. Let us uphold the constitution. Na nikimalizia, serikali inafaa ijue as long as they keep bringing wana chest thump, wanakuwa na kiburi, wanaongea maneno ya kiburi, wao ndio wanapatia watu ile mori. Lakini wakifanya kazi, wafanye development, taxes zetu tuzione, na wakuwe watu wa kusikiza wananchi, because 2025 now we are heading to the next question of finance bill 2025. Mambo ikiendelea kukua hivi sasa tena we go back to maandamano again? No, let the Kenyan government uphold public participation na ichukue the views of the Kenyan people as views of what we want in this nation.
Njeri, asante sana. Daktari, nianze na wewe.
Kwangu ni kusema viongozi wote, uwe mzazi, uwe kasisi, uwe maalim na uwe mhadhiri kama mimi pale Chuo Kikuu cha Africa Nazarene University, ujue kijana wa Kenya ameamuka, ameleta mwamko mpya, na hatuwezi tena kufunga macho ama masikio tuseme tusiwasikize. Vijana pia nataka kuwaambia, sisi wazazi wenyu tuko na wasiwasi na tuko na mafadhaiko. Kwa hivyo naomba wewe huo unajijali pia usalama wako unapoenda pale mitandaoni, manake wewe unapotekwa nyara nchi nzima inalia. Unaona wamama tulipotoka pale tukaandamana, wengi waliachiliwa. Tunaumwa, sisi ndiye tunawabeba miezi 9, na pia sisi ndiye kuzaa na kukaa na wewe mpaka uweze kujitembeza. Na pia ninaomba serikali, idara zote ambazo zinahusisha vijana, tafadhali, mumeyasikia yote. Mimi sijui kwa nini tutashinda tukisema turudie. Tusikize vijana, tufuatilie na matendo. Hawa watu wanasema tu ukweli. Nalo bodi la Kenya la washauri nasaha na pia wanasaikolojia, naomba kweli, nchi ya Kenya tumepata taharuki, na wakati huu sisi wote tunajumuika. Tusifunge macho, tujue tutaboresha aje usalama na afya ya akili ya nchi yetu ya Kenya.
Asante sana. Kasisi, kwa kifupi sana.
Asante, nashukuru. Nataka niseme ya kwamba vijana wetu, licha ya kwamba mko na uhuru, tutumie uhuru yetu pia kwa njia ambayo inafaa. Natuma bariki kwa vijana kwa sababu heshima ni jambo ambalo ni ya muhimu sana. Mmesikizwa, lakini tutafute njia nafaka ambao tunaweza kubeba ama kufanya mambo yetu ipate kujulikana. Pia serikali tunaomba ya kwamba tusije tukatumia nguvu mingi ambayo italeta itaumiza vijana wetu, kwa sababu hao ndio viongozi wetu leo na hata kesho. Na uongo pia tuache, tuendelee mbele na kazi ambao wananchi walitupatia.
Asante. Sheikh Lithome, kwa kumalizia.
Nasema hivi, ni lazima tuwajibike, kila mmoja wetu awajibike. Kama ni kiongozi awajibike, ajue ana jukumu la kutekeleza. Ikiwa ni mwanahabari kama wewe wajibike, vijana wawajibike, viongozi wa kidini wawajibike, na tujue kuwa hatuna nchi nyingine. Tuangalie katika historia, michafuko huanza hivi hivi, watu wanapoteza nchi. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajue tuna jukumu ya kulinda nchi hii, lakini jukumu kubwa ni mrotabu, ni kwa kule yule kiongozi pale. Je, kiongozi unataka kuingia katika historia kama kiongozi ambaye wakati wa utawala wake Nchi iliharibika, bila shaka hakuna kiongozi anayetaka kuwa na historia kama hiyo. Kwa hivyo tunakwambia muogope Mwenyezi Mungu, wajibika. Ahadi ulizowapa wananchi wa Kenya timiza. Na pale ambapo pengine haiwezekani, Nimrod Taabu, katiba yetu iko wazi inasema mwananchi ana haki ya kupata habari, right to information.
Asante.
Tuambie ukweli, hili linawezekana, hili haliwezekani.
Asante sana.
Asante.
Mimi siwezi kuongeza ila kusema hivi tu. Je, hawa ni vijana wa kesho au ni vijana wa leo?
Vijana wa leo.
Ni wale hao.
Hayo tu. Sasa ndio maanake imekuwa ikisema vijana wa kesho mpaka sisi ni wadogo.
Asante. Likataa kitambo.
Sasa hivi wengine hata tulipo hapa ni mababu. Tunaona hivi sasa, sijui kama bado kuna vijana wa kesho ama ni vijana wa sasa.
Naam.
Nafikiri changamoto hiyo pengine kwa watu kuweza kuwazia. Asante sana kwa kutazama, kwa wageni wetu Sheikh Ibrahim Lethome, Daktari Susan Gitau, Kasisi Bernard Obuya, Njeri Kahiga na vile vile Mundalo Advice. Nasema asante sana kwa ujio wenu na kwa kutazama pia mtazamaji. Hadi wakati mwingine, mchana mwema.